Sasa nimeona huyu Murkomen ana shida akitukana jamii ya Mlima Kenya, anasema sisi ni wakabila. Oh, hii watu ni wakabila. Oh, hii watu hawataki Kenya. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mukurweini. Kama sisi Wakikuyu ni wakabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uoe mtoto ya kwenu kwende. Neguo, hao watu wanatubeba ufala. Wewe wanachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo, anakuzalia watoto, anakulelea watoto, unakaa na yeye mzuri, alafu huko kwa mikutano unasema ati Mkikuyu ni mkabila, ati Muembu ni mkabila, ati Mumeru ni mkabila. Kama hao watu ya mlima ni wakabila, unafanya nini na mkabila kwa nyumba yako? Si uturudishia sisi hiyo, si ndio? Pamoja na watoto. Yes, don't tell us. Na tumechoka hii kutusiwa kama Mlima Kenya. Hii maneno ya kutukana watu ya mlima, enough is enough. Mimi nakwambia Kasongo na watu yako, mkiendelea kutusi jamii ya mlima na kutuita wakabila, msikuja hapa mlimani kusumbua sisi na kudanganya sisi, si ndio? Harambee! Athuri aitũ rĩ, nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Athuri nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Arera athuri aitũ atĩ matigayũkanie, atũmĩtwo nĩ Kasongo, akaheo mbeca cia ũici ciĩna thakame ya Gen Z. Kamũndũ kau getagwo Kindiki nĩ tũhũ ta thubu wa marenge. Nĩguo ũroka gũtũgayania nĩkĩ? Ũratũgayania nĩkĩ? Nĩgetha Ruto atũnine na tũtikũgayanio. Mũmĩrũ, Mũembu, Mũmbere na Mũgĩkũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũgatũgayania na tũtigetĩkĩra kũgayũkanio nĩ mũndũ. Nĩguo, nĩguo. Na juu ya hayo, Ruto akijaribu kugawanya mlima, mimi naendelea kupanua mlima. Mimi naendelea kupanua mlima. Nimeleta Wakamba ndani, sasa wanaitwa Mount Kenya South. Mlima naendelea kuwa kubwa. Kesho siku ya Jumatatu nitakuwa na watu kutoka Isiolo na Marsabit, hiyo ni Mount Kenya North. Tulete mlima North, South, East, West ikuwe mlima mmoja, ndio tukuwe na nguvu katika siasa yetu. Harambee! Watu wangu, mimi na nyinyi tumepata shida kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale viongozi walichaguliwa hapa Embu walituuza kwa Kasongo, wanafuata tumbo zao, wanamwabudu Kasongo. Akiagaisha jamii yetu wanamwambia ndio, akiua Gen Z wanamwambia ndio, akileta finance bill wanamwambia ndio. Kwanza huyu Karinda ni msaliti wa jamii yetu, na ndio anauza sisi kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ni one term, si one term? Tena msaliti wa pili ni mtu tulichagua anaitwa Mundigi.